Mimi jina langu ni Sheikh Ramadhan Mabruk, ni naibu mudir katika Mahadi Shamsia Tamta Tanga. Nimekuja hapa kwa malengo mbalimbali yakitawaliwa ni hili ambalo tuko nalo leo hapa. Tumehudhuria, tumefungua msikiti, jambo ambalo ni moja katika mambo makubwa ambayo Waislamu wanatakiwa kushindana. Kama kuna haja ya kushindana, basi pia ni kushindana kuzijenga nyumba za Mwenyezi Mungu kwa lengo la kwamba watu waingie na wamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mmoja afahamu hapa kwamba kajatembea hapa duniani mwenyewe Mwenyezi Mungu ashakueleza kwamba ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lengo la kuwaumba watu majini si kwa jingine isipokuwa ni kwa hikma ya kuniabudu. Kwa hiyo hili ni moja katika lengo lililotuleta hapa. Pia ni kuja kushiriki katika kumbukumbu ya kijana wetu Sheikh Abdallah Spia ambaye amefariki, ametuacha si chini ya miaka miwili mitatu tangu aondoke. Leo ni siku yake. Kwa hiyo katika lililotuleta nalo ni hili la kuja kuungana na wenzetu katika kufanya hauli ya Sheikh Abdallah Spia. Ni nani Abdallah Spia? Mpaka mimi nitoke mjini Tanga mpaka nije hapa ni kuwafahamisha Waislamu kwamba katika vijana wetu tulioweza kuwanywesha kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupa kuonyesha wenzetu, basi ni mmoja katika vijana waliotoka Mahadi Shamsia Tamta na akaletwa hapa Morogoro kwa ajili ya kuja kusambaza elimu ya dini. Walillahi alhamd, kazi hiyo ameifanya kwa ufanisi mkubwa. Kama mnavyoona, hawa walio mbele yenu ni wanafunzi. Majengo haya ni majengo ambayo ameyasisisha na si kwa lengo jingine isiyokuwa ni lengo la kupeleka mbele Uislamu. Kwa hiyo hili ndio ambalo lina umuhimu pia katika mambo muhimu tuliyokuja nayo. Na mimi nimekuja hapa kwa niaba ya uongozi mzima, jopo zima la Mahadi Shamsia. Mimi kama naibu mudir, kama kiongozi wa ngazi ya juu, ililazimika nije mimi hapa nishiriki katika kumbukumbu hii ili kuwafahamisha Waislamu kwamba ipo haja, ikiwa Waislamu wana jambo wanalikumbatia, wengine waunge mkono. Nafikiri kubwa, al-labib takfihi al-ishara, wanasema Waarabu kwamba mtu ambaye ni mwerevu basi ishara inamtosha, kwamba yaliyofanyika hapa yanayoendelea kufanyika, Waislamu ipo haja ya kujifunza, kuangalia kijana ambaye alikuwa sura yake kama kijana mdogo, lakini baada ya kuelekezwa akaingia mji huu akafanya haya yote ambayo tunayaona. Hii ni kigezo, na ndio inavyotakiwa Waislamu wawe na kigezo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametengezewa mazingira ya kwamba yeye ni kigezo. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kuonyesha kwamba lazima kuwe kuna dira. Kwa hiyo ninachowaomba Waislamu wa Morogoro na Waislamu wengine tutengeneze barabara ya kuona Sheikh pia nini kafanya, na haya hasingefanyika thamani mshikamano. Alipokewa ni wazee wa hapa, akashikamana nao wakafikisha hapo. Kwa hiyo ninalowaomba Waislamu kila walipo, kitu cha kwanza wahakikishe umoja. Umoja ndio kila kitu. Aljamaatu rahma walfurqatu adhab. Waislamu tumekwama mahali mwingi sana kwa kufarikiana tu, lakini kama kwamba tutarudi katika hito ya Mwenyezi Mungu tukaona kwamba mshikamano ni jambo muhimu, tutafaulu Waislamu, si hapa Morogoro tu, Waislamu watafaulu popote, kwa kwamba ile ni ahadi ya Mwenyezi Mungu ya itisamu. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa Waislamu wa Morogoro, tuwe na itisamu ya kweli, tuwe na mshikamano ambao ameutaka Mwenyezi Mungu, tuweze kuvusha jahazi hili ambalo Sheikh Spia amelianza kuliunda, Waislamu nao waliendeleze, tukakutana na Sheikh Spia kule akhera, tukimkabidhi bendera pamoja na jahazi hili aliloliasisisha na akaliacha. Asanteni.
Mimi kama nikiwa shekhe wa kata ya Lukobe, kwanza nimefarijika na ninasema kwamba tunatakiwa tufate nyayo za marhumu Sheikh Abdallah Spia, kwa sababu Sheikh Spia ameitumia ile aya inna nahnu nuhyiya almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Haya maneno ya Allah Sheikh Spia akayatumia kikamilifu, kwa sababu leo Tunamkumbuka hapa, sio tunakumbuka kwa mambo mabaya, bali tunakumbuka mwendelezo wa yale ameyafanya. Kwa hiyo kiujumla, Waislamu tunatakiwa tuwe na maisha ambayo yanatakiwa yakumbukwe, tuwe na mifano ambayo inapendeza na tusiwe na mifano ambayo inamchukiza Allah au jamii. Leo Sheikh Spear kila kona akitajwa, anatajwa kwa manufaa, anatajwa kwa yale ambayo amefanya. Kwa hiyo leo tuko katika hafla hii ni kwa ajili ya kuadhimisha na kumwombea dua Sheikh Spear, Mwenyezi Mungu amrahamu. Lakini si Waislamu, hebu tuangalie kwamba Spear alikuwa ni nani na alifanyaje na aliwezaje. Lakini nafikiri la kwanza ni kuwa na ile itisamu na kuwa na moyo wa kujua kabisa yupo duniani na kesho hayupo. Leo kuondoka kwa Sheikh Spear, lakini bado yupo kwa sababu ameacha athari katika mkoa wa Morogoro, katika jamii na Tanzania kiujumla. Niwaombe Waislamu na jamii kiujumla, tuendeleze Uislamu, tuache malumbano. Malumbano hayana mafaa na matokeo yake tutashindwa kuendeleza Uislamu kwa ajili ya malumbano na chuki ambazo zina faida. Ndugu zangu, niwaombe kila jambo likifanywa kwa njia ya kheri na Mwenyezi Mungu analipokea. Ukiangalia Sheikh Spear leo tunasema tumemzika, lakini bado Sheikh Spear tunaye kwa sababu anakumbuka kwa yale alifanya. Kwa haya machache niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jitihada moja kwanza ni ilikuwa ni ukosefu wa eneo la kufanyia ibada. Hiyo ndio ilikuwa changamoto, lakini changamoto hiyo tukaigeuza kwa fursa. Fursa hiyo tunamshukuru Allah, lakini pia tunamshukuru kiongozi wetu almarhumu Sheikh Abdalla Ramadhani Spear ambaye yeye alisimama kidete kuunganisha nguvu za watu mbalimbali Morogoro na ndani ya Morogoro kwa nguvu zetu wenyewe, kwa michango ya raia wema wenye kutakia wema Uislamu, ndiyo tumeweza kufikia hapo ambapo leo tumefikia.
Niwaombe Waislamu, niwaombe vijana wote ambao tupo ndani ya manispaa ya Morogoro na Tanzania kwa ujumla, kwanza kabisa tushikamane na tuendeleze dini na tuendeleze mshikamano na tusome sana Qur'ani, kwani ndio kitabu pekee ambacho kitatupeleka fi dunia wa akhira. Kwa haya machache niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.